Sifa5TV, sauti ya kijiji, maisha yako.
Simba tumeshatimba, timba wanjani, yani tupo shwali shwali shwali, kwa safari safari ya mbali, kulisaka mali ndugu mashabiki hata wale wa mbali.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa ile ahadi ya Faza G, Baba G ya timu mbili kati ya Kikaro Sport Club na Miono FC imetimia hii leo Alahidi katika fainali iliyopigwa katika kiwanja hiki cha Kikaro Secondary School tarehe 7 mwezi wa 6 2025.
Twendeni uwanjani tukalicheki boli, Jata Boy nipo tayari kuipambania Simba. Hemedi Ali mzee wa Mbezi, Mkumba Hasani Aneti, kuna Mbivuvuzela Ayubu na wengine wote, Mpotiagi mana mnyama ana malengo ya kufika mbali.
Sasa timu hizo zinaelekea Masimbani kwa Faza G kwa ajili ya kwenda kula chakula kwa pamoja. Furaha iliweje na wachezaji na mashabiki na viongozi wameshawasili katika eneo husika.
Mwana Simba vaa miwani ya tinted, beba sila tuingie msituni. Hii ndio maana halisi ya ubaya ubwela.
Hasa hapo ni furaha na burudani zinaendelea, au wanaelekea katika sehemu ya kwenda kuogelea.
Sofia Fitina mzee wabu nao wapo kuipambania Simba ye anakileo upo tahi kuingia esituni semaji la kafuko eli kuingia mesituni.
Vituko na vihoja na furaha utaziona hapa, vyote utaviona hapa. Hii ni Sifa5 TV, fahari yako, maisha yako, sauti ya kijiji.
Ubaya ubela mana Simba ubaya. Inatosha Jata Boy hapa wa Sifa5 TV.
Unaonaje mazingira hapa?
Hapa napiga picha, piga picha.
Je, unajionaje kwa furaha yako yani vibe yako na mazingira
Sana, yani na enjoy sana mazingira. Just amazing, yani mazingira mazuri. Na enjoy, kufurahi.
Basi na wewe nashukuru sana kwa ushirikiano wako, napenda sana.
Anashauri vipi akina mama wenzie kwanza?
Je, unashauri vipi zako
Wakina mama wenzie ambao wako pembeni, ambao wanatamani nao kuogelea kama wao.
Nawashauri wawe kama mimi ili wajue kuogelea, kwa sababu unaweza ikatokea siku emergency kujitetea ukashindwa.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi ujifunze kuogelea pia ujue kuogelea.
Yeah. Basi sawa, nakuwa unaogelea huko mwenyewe mwenyewe. Mwenza uko wapi jamani?
Hajazaliwa bado.
Hajazaliwa.
Asante sana, asante sana.
Ndugu yangu vipi sana, mambo vipi? Kawaida. Mbona unaitwa nani ndugu yangu? Unaitwa Njunde mwanangu. Vipi lakini? Je, mazingira ya kawaida ni mazingira haya? Sawa, uongo. Sawa. Oh, mimi naitwa Njunde, wewe unaitwa nani ndugu yangu? Anaitwa Abubakari. Kidogo naona kidogo uko na spidi, una spidi kali.
Ndio.
Abubakari, naomba naona mazingira haya unaonaje kwani?
Safi kabisa, ya kipekee, unique.
Ehe. Yeah.
Hayapo sehemu nyingine, ni hapa.
Asante. Kwa hiyo ndugu yangu, huyu ndugu yangu namwambia aongeze nini labda ili kunoge zaidi mara mbili yake.
Kempo ziongezeke, wageni wawe wengi, tu enjoy watu wa Miono.
Yeah, je, kwa hiyo unaona swimming ziwe kama ngapi hivi unavyoona?
Swimming ukiangalia uhitaji ziwe zaidi ya hata 5.
Yeah. Hata tano.
Yes.
Asante ya watoto ya wakubwa.
Za watoto wakubwa, wazee na sisi kidogo.
Yeah.
Tuweze kuenjoy.
Basi ndugu yangu, nimependa sana ushirikiano wako. Asante sana.
Ubarikiwe.
Haya, dada, mambo vipi?
Safi.
Poa, unaitwa nani mami?
Naitwa Lightness
Oh, wale tinesi mweupe rangi adimu rangi ya mtume hiyo.
kabisa.
Haya, niambie ndugu yangu. Ehe, mazingira unayonaje?
Nimefurahi sana, ni mazingira mazuri tulivu, yana majani, yametulia, yamependeza na kijani cha kutosha.
Yeah. Yeah, asante. Je, huyu chifu unamwambiaje aongeze nini yani kudamsha zaidi?
Kwa kweli chifu namwambia cha zaidi azidi tu kuboresha mazingira, maana yako vizuri, apande tu miti ya matunda.
Yeah. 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 Unaonekana mimi nakula sana mpenzi wangu.
Napenda kula, naona mwili
Ah, okay, ehe. Haya, niambie mwili unachangamsha, naona kabisa mazingira ya kibinadamu. Yeah. Kwa hiyo unamwambia aongeze vitu gani yani kidamsha yangu?
vizuri, apande maua ya kuvutia.
Yeah. Ah, okay. Vipi ndugu yangu? Mimi ndio nani ndugu yangu? Oh, Isa Masimba wapi ndugu yangu? Oh, asante. Kama ndio umeona mkuja Masimbani, umeona? Haya, vipi nipe habari za hapa? Naona shamshamu nyingi sana.
Ubingwa tuliochukua Kikalo.
Ah, okay. Haya, mazingira unaonaje ndugu ya leo?
Mazingira ni mazuri, japo kwa mtandao kamati ndio
Tatizo. Basi kwa hiyo unaniambia chifu aongeze kwa mtandao, tengeneza mazingira vile mtandao kamati. Oh, kwa hiyo unaambia unaponiambia aongeze alete mnara huko mmoja.
ndio salama zaidi sehemu ikiwa na mtandao.
Ah, okay. Ah, kwa hiyo wewe unamshauri vipi?
Kama ana uwezo basi atafute jinsi ya kupata mnara kwa sababu ya
Kwa hiyo ni shida ya huko ni mtandao tu basi.
shida kwa hapa kwa sehemu kama hivi, kwa sababu kama sehemu za kulala zipo, maji yapo, vinywaji vipo, na ni sehemu ambayo iliyotulia, lakini issue mtandao,
Yeah. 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 Kwa hiyo katika vitu vyote tarehe nini, shida ni mtandao tu.
shida mtandao. Starehe zingine utakuja nazo mwenyewe, kama ni mwanamke utakuja naye mwenyewe, kama anataka kuja hapa tena
Yupo.
baada ya mambo kwa sana, mimi watakuwepo kwa sababu loji ni kubwa kuanzia bondeni mpaka juu, huko kote ni sehemu moja.
Oh, shida huko ni mtandao tu.
Shida kwanza mtandao.
Oh, asante sana.